Sema ni kondoo.
Marau biũ ũrekie thĩ.
Andũ marathana marĩ o kũrĩa igũrũ.
Gucia na gũkũ thĩ. Andũ maroragwo ũũ.
Nona nĩ mũndũ
Ũgateme tũcunjĩ ũkahũra ikũnia pap ũkohwo.
Hora hau ndohorera. Nona haha.
Ndwĩna spaguru. Ũgĩũka hwainĩ ũrĩhe thambutha.
Marĩaga
Samosa moto.
Ũrĩa mathĩnjaga andũ ti andũ.
Nĩ andũ no rĩu.
Tiga gwĩtigĩrĩte ũguo.
Mũndũ ohe ngui gĩthamba gĩkĩ wajima biũ biũ.
Kwaria ma.
Mũndũ no ohe ngui ũkwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩha ngui gĩthamba ĩno okorwo nĩ mbũri.
Hebu fungueni.
Tumekosa kisu ama panga.
Sasa tunakosa panga. Waima. Atu no thire.
Ngui kana gabũri. Ngui kana gabũri.
Rehe icembe tũteme haha igũrũ rĩraire.
Ĩĩ nĩ kega, reke konekane gabũri kau.
Either ngui kana gabũri.
Tondũ korwo nĩ mbũri ũrauga rĩ.
Ĩ nĩ icembe.
Mbũri nĩ ngwa tũheaga ngui.
Tarehe.
Rehe icembe.
Tũtikagia ta gũkũ.
Either mbuzi ama umbwa.
Akĩrĩ kũreka karigi karĩ.
Gũtirĩ mbũri ĩ hau.
Ngui naguo irĩagwo cia thambutha.
Angĩkorwo kwĩna arogi kũndũ gũkũ. No he ngui gĩthamba gĩkĩ wona wanjima.
Eh, kaithĩ cia
No he ngui gĩthamba gĩkĩ ũkuona tarĩ kapaco.
kaĩ tweragĩrwo China atĩa?
Nation.
NTV. Saa 1 na saa 3.
Iko mikononi mwa nani? Unataka huyu msichana azikwe akiwekwa kwa mchanga na hiyo mambo isahaulike. Tunataka kusema hivi, hii Subukia, mkiona nimetoka tauni nimekuja, tushajua hii kazi ya watoto kushikwa, kubakwa, kuuawa wasichana imekuwa kama hapa Subukia na haswa Washeges, kama hiyo ndio kazi inaendelea. Lakini serikali inachukua mambo haya kama ni kawaida. Tunasema si kawaida tena, si kawaida tena. Wazee wa kijiji, tunataka kujua kazi yenu. Chief, tunataka kujua kazi yako. OCS, tunataka kujua kazi yako. DCI, tunataka kujua kazi yako, na tunataka kuwaona kwa hiyo familia mkilete ripoti, si ati kukuja hapa mnatuangalia tu kama togege, ati mnatuangalia hapa ati fanyeni sarakasi watu wa Washege, halafu mkichoka muende. Na tunasema kama hamtafanya kazi tutaandamana hadi hii station mubadilishwe. Sisi ndio tunawalipa na ushuru wetu. Pesa ambao mnaokota huku ya makaa peke yake ndio mnajua. Lakini kazi ya mwananchi hamtaki kufanya. Na tunawaambia, tunajua hamtaki kuongea na sisi. Kazi mnafanya ni kutuambia songeni huko. Mnataka tusonge wapi? Tumekuja polisi. Hata sisi tunaweza kuingia huko ndani. Na tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Aje atuongeleshe. Sina mengi.
Mkubwa wetu kutoka Subukia, si ni kweli? Kwa hivyo tukuwa na utulivu wakati wanatuambia mahali wamefikisha nini hayo mambo ingine, si ni sawa? Kwa hivyo tukuwa na utulivu na tusikize kwanza, si ndio? Sawa sawa
Na tunataka vitendo.
sawa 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 sawa, tutulie,
Tutulie. Wewe watoto tokeni, tokeni. Zuia hao watoto hapo. Tosha, tosha.
Habari zenu? Muko wazima?
Haya, haya.
tutulie.
Tuko wazima, lakini tuna huzuni. Nafikiria kwa nyinyi hamuja huzunika kama mimi.
Oya,
Ni mimi ndiye nimehuzunika kuliko wote, kwa sababu kwanza huyu ni msichana mdogo, si ni kweli? Ni mtoto mdogo na astahili kile alipata, si ni kweli? Kitu cha kwanza tutasema, mimi nikiwa komanda wa polisi katika hii sub county, we are very sorry for what happened. It is very unfortunate. Na hatutarajii maneno kama haya kufanyika kwa wananchi wazalendo. Tangu hili jambo lifanyike, sijapata nafasi ya kupumzika mimi na ile jeshi Mungu ametujalia ya polisi kuwa nayo, tukitembea kila mahali tupate information, tujue kweli nini kilifanyika, si ni kweli? Ninyi mkiwa wananchi wazalendo, munajua kila kitu mkiwa hapa mashinani, si ni kweli? Tusaidieni, tusaidiane, tupeni information, tupeni information, sababu tukipata information is power. Wewe utaenda kukamata. Hakuna polisi. Kama unaogopa kupeana information hapa, kuja mpaka kwa ofisi yangu niambie tuna suspect hivi huyu na huyu, tutatoka mara moja na tutahakikisha uchunguzi umefanyika na haki imetendeka. Si ndivyo wananchi wema? Musipotusaidia na information,
Haya, tosha, tosha.
tosha, jenzi we, tutulie. Oya
mkitusaidia na information, kile kimetuleta hapa,
oya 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 oya, tusikizeni bwana, si ndio? Tutulie, tusikize,
tutaharakisha kufanya uchunguzi na tupate suluhisho la kudumu. Mnajua huyu ni mtoto, ni leo. Tusipokuwa na uwezo wa kujua kiini, kwa sababu hao watu wanafanya hivi mambo yote hawatoki mbali, wako hapa ndani yetu, wako hapa ndani yetu. Kwa hivyo tukijua, tukiondoa hao, wananchi watakaa kwa amani. Kitu cha kwanza, kwa yule jana kulikuwa kunafanyika postmortem, si ni kweli? Bado uchunguzi ingine haijakamilika. Kwa preliminary results za postmortem zimeonyesha kwamba msichana hakuwa defiled. Tunaelewana? Kwa hivyo hakuwa defiled, hakuna defilement ilifanyika. Katika nini kufura shingo yake hakuna alama ya kuumizwa imeonekana na madaktari. Sisi si madaktari, ni vile ni ripoti ya daktari. Sasa naomba tusikizane,
tusikizane.
Alikufa tu.
naomba tusikizane.
We, tafadhali, tafadhali, wacha tupewe information vizuri.
Wacha tupewe information. Information is power. Si ni kweli? Information is power. Tusikizane. Gen Z.
Nĩtwaiguithanĩria. Mũreke twarĩrio wega, tũcoke tũheo time tũrie ciũria nĩguo. Koguo mũreke arĩki mũnene arĩkie kwaria, tũcoke tũheo time ya kũria ciũria. Ni sawa? Sawa.
We, excuse me,
Haya, sawa.
andũ aitũ rĩ, tũthikĩrĩrie nĩguo tũteithanie, tondũ ona niĩ ndĩraigua.
Na tuko kwa hiyo familia saa hii hatujui wenye walifanya hiyo uhalifu. Tunaambiwa tu hakurepiwa, ati hakunyongwa, na huyo mtoto tulimuona hapo. Alikuwa ametupwa saidi ya barabara na kulikuwa kitu 6. Na hao ni watu walimfanyia hivyo. Alikuwa amefanyiwa uhalifu kabisa. So tusidanganywe ati hakuna kitu alifanyiwa, ati kwani alijirepa, alikuwa amejitoa nguo. Alikuwa amejitoa nguo, alikuwa amejinini. Tuna uchungu, tuna watoto. Hatujui nani alifanya hivyo, alafu mnasema ati tutulie. Mama huyu mtoto anaamka akiangukanga mpaka wasichana wake.
Juu ni maskini.
Na ni maskini.
Juu ni maskini ana
Susan Kihika anafaa kukuja. Susan Kihika tutetee. Susan Kihika tuna uchungu, wewe ni mama. Hatutaki mambo ya rais. Hatutaki hata mambo ya rais. Tunataka Susan Kihika.
na women rep.
Tuliamka tukamchagua, hata women rep hata hawajakuja kwa hiyo boma.
Hawajakuja, tujawaona.
Hatujawaona.
Wako wapi?
Hata tunashukuru sana MP Gachobe alikuja kwa hiyo Sunday na akasikiza huyo mama na akampea pole, hao wengine tujaona, na akapea akajimwaga, akapea story yake. Huyo mama akajimwaga na akafurahi. Si wakuje tu, hata ma MCA wakuje. Tuna uchungu watu wa Kiboronjo hata waakuishi. Tumeacha mambo mingi, tuna uchungu.
Watoto wetu wataendea wapi shule?
Si wataendelea kufanyiwa hivyo na ni wanaume. Sasa nimesikia wamama wengine wakisema hapa kama hawatasikizana watu watachanga na atakula nyasi. Ujue hiyo si ungu. Ujue sio ungu.
Tunaomba Mungu.
Mnatuweka kwa majaribu. Mnatuweka kwa majaribu. Juu hata hao watu hatujui ni akina nani na hata kwa barabara. Sasa tena watu wakichanga na huko, unajua watu wote watu huamini Mungu, lakini watu watawekwa kwa majaribu, si ndio? Juu sasa kama serikali inatusaidia, wamama wako na uoga, wasichana wanapitia hiyo barabara wakienda shule. Tafadhali Susan Kihika, kuja uongee na wamama, kuja ututetee, fikia hiyo kabisa.
Na badala watu wachukue sheria mikononi, tutachukua sheria mikononi sasa. Wakikataa kutufanyia jambo, tunachukua sheria mikononi kama wananchi, na ni vibaya sana.
Niĩ ndĩ ta mũjeshi wa nduthi.
Simameni hapo.
Ngoja. Wewe mtulie, msonge nyuma. Mpe media space. Haya, sikiza. Haya, sasa mfuate sasa, mtasikiza.